Yes, awali ya yote naomba kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema iliyotuwezesha kuweza kukutana hapa siku hii ya leo. Lakini kipekee ni kushukuru sana ndugu yangu Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, kwa kujumuika nasi kwenye hafla hii. Lakini kushukuru sana pia mkurugenzi wa sheria wa Yanga Bwana Simon Patrick kuwa nasi mchana huu wa leo, na pia niweze kutambua uwepo wa mkuu wetu wa idara ya sheria Bwana Pasco Miayo ambaye amejumuika nasi siku hii ya leo. Labda nianze kwa kusema kwamba sisi kama CRDB tunayo furaha kubwa sana siku hii ya leo kuweza kukutana na Yanga hapa na kuweza kufanya majadiliano ambayo baada ya hapa tutaweza kusaini makubaliano maalum. Lakini kwa namna ya pekee kabisa naomba kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuhudhuria kwenye hafla hii ambao umeandaliwa na mabingwa wa kijani. Kama alivyosema Engineer Hersi hapa, mtakuwa mnajua kwamba sisi brand yetu ni ya kijani na Yanga ni ya kijani, kwa hiyo hakuna haja ya kubadilisha badilisha. Kwa hiyo wote tuko nyumbani kwa nyumbani. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Lakini naomba pia nichukue nafasi hii kusema tu kwamba benki ya CRDB ni muumini mkubwa sana wa matumizi ya teknolojia. Tumeelezewa hapa changamoto ambayo ndugu zetu wa Yanga wamekuwa wakipambana nazo, namna gani wanaweza wakarejista wanachama wao na kuwafahamu pia fans wao. Lakini kwa namna hii ya pekee ambayo siku hii ya leo tumeweza kukutana hapa, tunaenda kutengeneza mazingira ambayo ni sahihi kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa huduma ambayo itarahisisha utambuzi na wa wanachama na wale fans wote wa Yanga, lakini pia itaweza kuweka namna nzuri zaidi ya kuweza kukusanya mapato. Nadhani wengi wenu mtakuwa mlisikia kwenye ule mkutano mkuu wa Yanga uliofanyika hivi karibuni, ambapo pamoja na mambo mengine mengi yaliyokuwa yamegusiwa ilikuwa ni kuhusu jambo hili ambalo sisi na wao tunaamini kwamba linakwenda kusaidia upatikanaji wa ile bajeti. Waligusia bajeti ya bilioni 20 ambayo klabu hii imeiweka kwa ajili ya msimu ujao. Kadi hizi ambazo tunaenda kuzionyesha na alizishika hapa engineer, ambayo inaonekana katika mtazamo hii, zitakuwa na chapa ya benki ya CRDB, lakini pia itakuwa ina chapa ya Yanga kama zinavyotazamika hapa, lakini zitakuwa zina uwezo wa kuwawezesha wanachama na mashabiki wa Yanga kuweza kufanya miamala mbalimbali, kwa sababu itaweza kutumika kwenye maeneo tofauti tofauti. Ina nembo ya Visa, kwa hiyo inakubalika kwanza duniani kote, lakini pia itaweza kufanya miamala mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, na kadi hii itaweza kufanya miamala kwenye ATM, manunuzi ya mtandaoni, Engineer Hersi hapa aligusia, lakini pia kupitia kwenye CRDB wakala. Itakuwa ina uwezo wa kutoa pesa kwenye ATM hadi kiasi cha shilingi milioni 200, milioni 2 kwa siku. Itakuwa ina uwezo kufanya malipo yoyote atakapokuwa yanahitajika kupitia point of sale devices, yani POS, hadi kiasi cha shilingi milioni 20. Itakuwa ina uwezo wa kutumika hadi kipindi cha miaka 5, na itakuwezesha kuweza kuunganishwa na huduma yetu ya sim banking ambayo pia itakuwa imeunganishwa na app ya Yanga ili kuhakikisha kwamba unaweza ukafanya miamala na kuangalia matangazo mengine mbalimbali ambayo yatakuwa yakifanyika. Pia kwa kadi hii unaweza kuweka fedha kupitia kwenye matawi yetu mbalimbali, kupitia mawakala, mitandao ya simu na internet banking. Kadi hii itahusishwa katika promotion mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifanya, lakini kwa namna ya pekee kabisa ningependa kusema kwamba mteja yoyote yule ambaye ni mwana Yanga kama mwanachama au fan atakayekuwa anamiliki kadi hii pia atapata nafasi ya kuwekwa kwenye bima maalum. Moja, ukiwa na kadi hii utaweza kupata bima ya maisha ambayo itakuwa ina Inakukava hadi kiasi cha shilingi milioni 3. Kwa hiyo mwenye kadi hii atakapofariki kwa bahati mbaya, ikitokea amefariki, benki ya CRDB itaweza kutoa mkono wa pole ya shilingi milioni 3. Endapo mwenye kadi hii atafiwa na mwenza wake wa ndoa, tutatoa mkono wa pole wa kiasi cha shilingi milioni 2,500,000. Na tunatambua kwamba tukiwa tunaongelea mwenza wa ndoa, tunajua kwamba kuna wengine waliobahatika zaidi wanaweza wakawa na wenza wa ndoa hadi wanne ambao ni halali. Kwa hiyo itaendelea kuwagusa hadi wenza wa ndoa wanne, si ndio? Kwa hiyo tumejipanga kwelikweli kuhakikisha kwamba inaenda kukidhi mahitaji vizuri, lakini endapo itatokea kwamba kwa bahati mbaya mwanachama amepata ulemavu wa kudumu, tutatoa pia pole ya kiasi cha shilingi milioni 2. Ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa wote ambao tuko hapa, kwa kutazama sifa na faida za kadi hii unaweza kuona ni kwa jinsi gani kadi hii na mahusiano yetu ambayo tunayazindua leo hapa rasmi kati ya benki ya CRDB na Yanga, ambao wote sisi ni mabingwa wa kijani, tunaenda kuhakikisha kwamba mnaenda kunufaika kweli kweli kama wanachama au mashabiki. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, wakati Rais wa Yanga Engineer Hersi alivyokuwa akielezea, amesema kwamba ukiwa wewe ni mwanachama utatozwa kiasi cha shilingi 24,000, lakini utalipia pia shilingi 5,000. Na kama wewe ni shabiki utapata kwa shilingi 12,000 na utaongezea malipo ya kadi ya shilingi 5,000. Naomba nichukue nafasi hii kuweza kusema rasmi, sisi kama mabingwa wa kijani na kwa mahusiano bora ya benki yenu pendwa ya CRDB, ninatangaza rasmi kwamba kuanzia siku ya tarehe 5 mwezi huu wa Julai, ambayo itakuwa siku ya Jumatano, benki yenu ya CRDB itaondoa gharama ya kadi ile ya shilingi 5,000. Kwa hiyo mtu yoyote yule atakayeweza kufika kwenye matawi yetu na kuweza kujisajili kuanzia siku ya tarehe 5, na ofa hii itadumu kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 5, hautatakiwa kulipia ada ya kadi ambayo ni shilingi 5,000. Utalipia tu ile ada ya wanachama, na unatakiwa kweli kweli, kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee sana kuweza kupata kadi pasipo kufanya malipo ya aina yoyote. Una window, una muda wa mwezi mmoja peke yake. Kwa hiyo ni wasihi sana sana sana, kama wadau wa karibu wa Yanga, kama wadau wa karibu wa CRDB, kuhakikisha kwamba tunachangamkia hii fursa kwa wakati. Kumbuka kuna benefit nyingi za insurance, kuna benefit nyingi.